Ndio sasa unajua.
Sasa ngoja nishikilie mkono.
Shika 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 hiyo mkono, shika hiyo mkono apite.
Acha nikushike mkono. Acha nikushike mkono. Wewe unapita tu mbio mbio unaacha kushikilia mtoto mkono.
Eh,
Anapita kila siku lakini leo imekuwa nini? Basi. Hivi siku ingine njema tena, kipindi kiwa Mambo Badilika, tukiwa mashinani. Leo niko mashinani hapa na niko hapa kwa sababu ya wananchi wa sehemu hii ambapo wako na maswali kadhaa. Wanasema tunaposema studioni ya kwamba mambo badilika, kweli kwa wao kabisa mambo hayajabadilikia hata kidogo. Maisha ni yale yaliyokuwa wakati wa ukoloni, na wana maswali kwa sababu ya viongozi wao waliowachagua. Hapa niko eneo bunge gani? Niko eneo bunge la Soy ambao ni kaunti ya Uasin Gishu, ikiwa gavana wa Uasin Gishu ni Bwana Jerry Limo, na tukiwa na mbunge wa Soy, sijamfahamu jina, lakini ninaposema mbunge wa Soy inaeleweka, pamoja na kuna MCA. Tena hii ni wodi ya MCA aina wodi ya Soy ambapo iko na MCA wake. Kwa hivyo leo tu wananchi wa hapa wamenitembeza hapa. Unapoona mahali nimesimama, kweli niko katika eneo la hatari sana, na iwapo niko eneo la hatari na leo ni Januari ambapo mvua haijanyesha, lakini wakati kunanyesha kunakuwa na shida sana. Nimefahamishwa hapa mahali unaona mtazamaji, ni mahali ambapo watoto wanapita wanaenda huko, hata umewaona wanahangaika, na iwapo wanahangaika leo hivi, iwapo wanahangaika leo hivi na kujanyesha, je, wakati kutanyesha kutakuwa wapi? Kweli tunaposema mambo badilika, viongozi wetu lazima mbadilike. Wana maswali kadhaa ambayo wameniandikia hapa kwa sababu ya viongozi wao, na hii ni kwa niaba tu yao ya niaba ya wakaji wa sehemu hii. Swali la kwanza wanauliza gavana wetu wa Uasin Gishu, je, unajua area hii iko katika kaunti yako? Ambapo leo tunasema tuko city, lakini angalia mazingira vile ilivyo hapa ni hatari, sababu wakati mvua itanyesha hapa kutakuwa na madhara. Alafu wana swali kwako, wanauliza je, wao si wapiga kura kama wapiga kura wengine walioshughulikiwa? Je, wao si watosha ushuru wanachangia kaunti kuendelea kama watosha ushuru wengine? Je, wao si hawana haki kama binadamu wa kuhudumiwa wakapata mazingira iliyo mazuri? Tena swali kwako kwa wewe mbunge wa Soy, je, mbunge wa eneo Soy, unaelewa kuna sehemu hii ambayo kuna binadamu wanakaa hapa, na unaelewa kuna watoto wanaathirika kupita hapa ukienda shule ama katika maisha yao ya kawaida? Alafu wanauliza tena swali lile lile, je, wao si watosha, wao si walipa ushuru kama wengine wanavyolipa? Je, wao si hawana haki ya kuhudumiwa kama wengine katika Kenya hii? Je, wao wakupiga kura kama vile wengine walilipa kura? Hii ni maswali kwa nyinyi viongozi, lakini sisi tukiwa tu Mambo Badilika tumekuja kuangazia area yetu tukisema mubadilike, viongozi wetu, saidia wananchi wa mahali hapa ili wao wajumuike, wajue kwamba wao ni binadamu kama wengine. Unapoona area hii ni eneo la hatari kabisa, lakini bila shaka nimeona ya kwamba hata watu wanapita na pikipiki, na mara mingi watu wameniambia wakati mwingine wanaanguka hapa chini na wanaamka na kuendelea, lakini leo mwangazi umewafikia tukisema ndani ya OTUMAI TV kipindi ikiwa Mambo Badilika, eneo hili lazima mambo yabadilike. Unapotazama nyuma yangu unaona kuna mteja amekuja, na hawa ndio wenyeji ambao wanalalamika sababu ya area hii, na utaona vile wanavyosumbuka. Unaona mteja ameshuka tayari na kuna mwingine anakuja, na nataka tutazame tuone vile wanavyohangaika kama wananchi wengine, wananchi wa kawaida. Hebu mpiga picha, hebu kaoneshe vile mambo yanavyohangaika katika sehemu hii. Je, wana viongozi ama hawana viongozi? Jambo bwana.
Hatuna viongozi.
Hamuna viongozi?
Hatuna.
Jambo bwana.
Hamuna viongozi area hii?
Viongozi wafanyi kazi bwana.
Ya. Angalia vile mdada anavyohangaika vibaya kabisa. Pole dada. Mambo itabadilika na mambo itakuwa vizuri sana. Naam, mtazamaji wetu, nataka kufikia pale na hatimaye kwamba kilio cha wananchi wa area hii kitawafikia. Wengi wanasema wanashindwa, je, wako katika nchi yetu ya Kenya? Je, wako katika kaunti yetu ya Uasin Gishu? Je, hakuna viongozi? Wengi umesikia katika maoni yao wakisema hakuna viongozi, lakini mimi ninajua kuna viongozi. Je, mambo haya je, gavana wa hapa unafahamu? MP wa Soi, sikiza kilio chao. MCA wa Soi, sikia kilio cha wananchi. Bila shaka nirudi tu kwa studio kwako ya kwamba hii ni mambo hubadilika tu, lakini sasa hivi tumeanza kuingia mashinani ili kuona vile wananchi wanavyohitaji msaada. Lakini kwako endelea kutufuatilia, na kama kuna mahali kwako mambo hayabadiliki, tuite tu nasi tutaangazia, na bila shaka kilio chako kitasikika. Ni mimi wako Vincent Maizi nikiwa katika kipindi cha Mambo Badilika eneo la Soi. Mtazamaji wa Otumai TV, bila shaka vile nilivyokuwa ninakueleza kipindi kiwa Mambo Badilika, na tuko mashinani na tumeweza kupata wenyeji ambao walitualika mahali hapa kwa sababu ya kilio chao kufika kwa viongozi wao waliowachagua. Tuko na mwanakijiji ambaye ni jirani sana sehemu hii na ana mengi ya kutueleza tu kwa sababu ya mahali hapa ambao tuko, na ni mahali hatari sana. Unapoangalia nyuma yetu ni mahali hatari, na kwa sababu ni hatari sasa hivi, swali langu ni je, ni hatari leo ni Januari na mvua haijanyesha, na itakaponyesha je? Habari ndugu yangu, majina yako kamili unaitwa nani?
Nzuri sana. Majina ni Jeremiah Kule.
Jeremiah Kule. Wewe ni mkaji wa sehemu hii
Mimi mkazi wa area hii, kijiji hii, mpaka hapa mimi ni jirani ya hii DARAJA hii.
hapa hapa? Ya.
Shamba langu ni hii.
Okay, tumekuwa na kilio ya sehemu hii ya kwamba hapa mahali tunaona hapa watu wanapita. Je, kuna halali ya barabara kupita hapa ama hapa ni mahali penye mlijitokeza tu mkaona watu waruke pa hapa?
Kwa ukweli hii ni barabara hii inaenda hivi mpaka mwisho na mpaka saa hizi hata haijafagia. Pesa haijawahi kufika hapa.
Hii barabara inapitisha nini haswa sana sana?
Hii inapitisha wanakijiji wa pale kuja ng'ambo hii kwenda town kwenda kurudi.
Ya.
Wanafunzi pia wenye wanasomea upande hii na wanafunzi wenye wanasomea upande hii.
Kwa hivyo umesema huku kuna mashule na huku kuna mashule.
Kuna mashule, kuna mashule.
Sasa swali letu ama swali langu ni je, wanafunzi hao hupita wapi wakati mvua inanyesha, haswa wakati mashule zimefunguliwa? Na ninaona hali hivi vile inakaa hivi.
Wakati mvua imenyesha, imeisha hii DARAJA huwa inapelekwa mpaka huko. Na sasa siku hiyo inabebwa, sasa siku hiyo wanafunzi wataenda shule.
Inabebwa. Sasa wanafunzi hawatasoma.
Watasoma.
Na hii kumbusha tu mtazamaji, hii ni eneo gani la bunge na mbunge wa hapa anaitwa nani?
Hapa ni eneo la Sergoit, Budalangi, Sinonin location.
Budalangi Village.
Budalangi village, Sinonin location. Yes.
Eneo bunge la Soi.
La Soi.
Mbunge wa Soi unamfahamu?
Ni ati Mr. DK.
Anaitwa DK.
DK. Yes.
Sasa na hii ni kaunti gani? Mkumbushe tu mtazamaji ili asiseme ni maneno yetu.
Hii ni kaunti ya Uasin Gishu.
Ni kaunti ya Uasin Gishu. Gavana wa hapa akiwa ni nani?
Mr. Koti Moja.
Mr. Koti Moja, ile jina la umaarufu, lakini jina lake ni Chelilim.
Chelilim.
Sasa nataka uwe na maswali mawili matatu kwa hao wote viongozi watatu ambao umetaja. Leo hii gavana wako anakutazama, unaweza ukamwambia nini kama mwananchi wa area hii ama mwakilishi wa wananchi wa area hii?
Kwa ukweli na mengi ya kuelezea gavana
Mwambie tu matatu peke yake.
mpaka mbunge yetu. Nataka niwaelezee ya kwamba Anzia kwa gavana.
Anzia tu kwa gavana kwanza.
Ni kama gavana wetu, nataka nimuelezee kwamba ni kama hajui kama kuna kijiji kama hii hapa.
Ni kama ana, kwa hivyo si shida yake, ni kwamba ana taarifa.
Habari sio shida yake, hana habari ama hajapelekewa taarifa.
Taarifa ndio anaipokea, mwambie sasa nakusikiza.
Yes, sasa hapa ni Budalangi, Sergoit, ambapo iko kwa Sinonin location. No, Soi, Sinonin sub location, Soi location. Yes. Mr. DK, nafikiri tuahidi wakati mmoja utakuja kutengeneza hii kitambo sana kabla hajakuwa mbunge.
Huyu mbunge mlitahidi na yeye unamfahamu?
Huyu sasa tunamfahamu. Kuna wakati alikuja hapo kitambo kabla hajapata kura. Mpaka leo hajaonekana hapa. Yes. Lakini na imani labda bado anapanga, sasa hatujui.
Ehe.
Yes.
MCA wa area anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Tamokei.
Tamukei.
Yes.
Tamukei ana habari kuna watu wanahangaika hapa, watoto wanaumia na watoto hawasomi sababu ya hii ni eneo lake la MCA la Wodi yake.
Kwa kweli anafahamu watu wanateseka.
Amaipita hapa.
Sababu niseme hivyo, amekuja mara mingi sana hata kwa matanga nini wanakuja. Lakini sasa hii yeye huwa ana prefer hizi miti. Unaona? Kuna wakati alinunua hizi miti, ndio alinunua hizi miti. Bila alinunua ile siku alinunua mpaka leo.
Kwa hivyo la mwisho unawaambia nini lako kama mwananchi wa area hii?
Kama mwananchi wa area hii, MCA wangu afanye juu na chini, akuja atengeneze hii culvert ama daraja, aitengeneze ndio isaidie wananchi kutoka upande hii kuelekea upande hii ama kutoka upande hii kuelekea upande hii. Wanafunzi wetu wasome. Kwa sababu ikifika wakati wa shule watoto waende shuleni. Hivyo tu.
Mtazamaji wa OTUMAI TV, hayo ndiyo maneno ya wakaaji ama mwakilishi ya wakaaji wa area hii. Wanaswali, wanasema gavana huenda hauna ufahamu, lakini MCA na mbunge wewe una ufahamu. Tafadhali wakilisha jambo hili kwa eneo lako la assembly kule, wewe MCA wapate usaidizi. Amesema kwamba wewe MCA wa hapa amechangia kuunda daraja kama hii, na ambayo ni hatari sana kwa binadamu ama kwa watoto. Kwa hivyo wanaomba muwasaidie kama viongozi, sababu wanajiuliza ndani ya mioyo yao na wamesema wazi, je, wao si hawatoi ushuru kama wengine? Si watosha ushuru, watoaji ushuru kama wengine? Je, wao si wapiga kura kama wengine? Je, wao sio hawana haki kama binadamu wengine? Kwa hivyo wanaomba tu, hapa inahatarisha sana, haswa kwa watoto wao na hata kwa wamama kutoka huku upande hii wakienda upande hii. Tumeona tu kushuhudia muda mchache ambao tumekuwa hapa ya kwamba mama anashukishwa kwa pikipiki. Kwa mfano kama ni mgonjwa ingekuwa ni hatari, kama ni mjamzito anaenda kujifungua ingekuwa ni hatari. Kwa hivyo sisi kama wana OTUMAI TV tunafikisha tu ujumbe tukisema ya kwamba wana kijiji hiki wanasema ya kwamba viongozi mupo, na kama mupo sikiza kilio chao, na hivi mambo itawabadilikia na watakuwa na jambo la kusema wakati kutafika wakati wa uchaguzi. Asante kwa mtazamaji wetu wa OTUMAI TV.
Unaona sasa? Unaona maneno kama shida tu.
Sasa kuja usimame.